Mwanamke yoyote waweza kujisitiri na ukapendeza na ukavaa vizuri, sio lazima uende kisasa sana kwamba hebu ngoja na mimi nikimbizane na tusuruali na tumodoe ni tumodoe modoe. Na watoto wa saizi, sio watoto tu, mpaka wabibi wa mama mnaenda kununua zile sponji kwa ajili ya kuongeza makalio, lakini ukiwa na uhalisia wako. Na ndio maana ukuta wengine hatuna hata sugu humu ndani, hatuna hata kucha zile sijui za bandia. Ukiangalia miguu hii hatujaiongeza chochote, kila kitu ni halisia. Ukiangalia hii nywele, hii nywele ndo kabisa ni nywele halisia kabisa. Na tu mvitu wangu, asante Mungu, tumeshaanza hapa kuonyesha uzee tayari ulishapiga hodi. Kwa hiyo maisha yako wewe, hebu jiamini ukiwa na matendo mema, jiamini ukiwa na Mungu, kwa sababu Mungu ni matendo mema. Ikiwa hautajiamini kwa sababu ya matendo mema, lazima utaenda kuchukua vitu vingine ambavyo ni vya ziada. Mimi hapa nakuimbia na kanguo kangu hapa ambapo nimejivunia, nimekashona mimi mwenyewe haka nakaona kana ubora wangu, nikiimba tu ninaye Yesu nimehakikisha, hakuna panapo nanili jemedali wangu nitashinda vita. Yani hata kama sijui kucheza, yani hapo nakuta ni hata nikicheza, watu wa Mungu, kalio liko, sio kwamba haliko, ila nimeamua kusitiri tu. Ninaye Yesu nimehakikisha, jemedali wangu nitashinda vita. Hebu jiheshimu basi, jisitiri ili na watu wakufurahie, kwa sababu ukisema mimi nitavaa kama mdada wa mjini, unapiga sijui nini, unaenda kubana makalio. We, watu wa Mungu, tungebana makalio. Hii miguu hii, hii miguu hii, we ukiangalia samani hapa ni kauchafu tu kamedondokea hapa, lakini ukiangalia hii miguu hii, hii miguu ni ya kwenda kuivalia tu kisketi kifupi, kwa sababu sio mwembamba chini wala sio wapi, yani umejaa. Nikiamua kuchukua na mimi kisendo changu nivae kimini, inawezekana sana. Ukiangalia mikono yangu hii, na mimi naweza nikapaka rangi vizuri tu nikaonekana vizuri, lakini nimeamua kujiheshimu, kujisitiri kuwa hivi nilivyo, kwa sababu kinachotakiwa kwenye maisha ya mwanadamu ama kwenye ndoa ya mtu sio unajilemba kwa kiwango gani, bali una akili, una matendo mema kwa kiwango gani. Ukimuita sweet mme wako, ukimuita hani mme wako, hata umebandika mikucha yako alafu na mitabia mibovu, huyo hani hata kuelewa. Lakini ukimuita sweet hani wako, ukimuita hani, yani hata ukimuita tu we baba fulani.